Ukashangaa ukapata kitu kwenye kumwabudu Bwana, Bwana akakuhudumia, ukashangaa unapata amani ambayo ulikuwa huna. Na mwenye kurudisha amani, warudisha na imba fikiri kawaida, kumbe Mungu anatembea anafanya kitu kwa ajili yako. Mungu anaweza kukubariki kupitia sadaka unazotoa kwa uaminifu, Mungu akakugusa kupitia hiyo. Mungu anaweza kukugusa kupitia neno la Mungu linalohubiriwa mahali hapa na likakuponya. Mungu anaweza akakuinua kupitia kuwaona watu, umati wa watu wenye vipawa na karama mbalimbali, wakashangaa kwamba kuwaona watu wenye vipawa mbalimbali ndio uponyaji wako. Wakati huu chukua Biblia yako, tuna muda mzuri kabisa, pamoja na mambo mengi tumekuwa na muda mzuri. Kualike tu, Mungu atakuhudumia. Na jioni tutakuwa na maombi tu hapa. Mungu ataendelea kukuhudumia. Tunamhitaji Bwana. Leo nataka tukazungumze habari za matokeo ya maombi ya kufunga na kuomba. Nataka tukapate habari za somo la habari za matokeo ya maombi ya kufunga na kuomba. Hilo ndio litakuwa somo letu ambalo litakwenda kusababisha kubeba maombi yetu yaliyo mbele yetu, na mwaka huu utatembea katika hayo, na mkono wa Bwana utakwenda kuonekana, na Mungu kupitia somo hili atakuletea kiu na njaa ya kumtafuta Bwana kila eneo, kila kona. Atasababisha kwamba ukafungulia na kuweka huru. Kupitia ujumbe huu kuna baraka itaenda kuonekana, kuna ushindi, kuna nguvu za ajabu utaziona. Utajiona kwamba sio mtu wa kawaida, kwa sababu maombi ni silaha moja ya silaha kubwa sana, pengine kuliko silaha zingine zote, kwa sababu maombi yanabeba, yanawakilisha silaha zote. Maombi pamoja na maneno, pamoja na maombi, imani pamoja na maombi, sifa pamoja na maombi. Kwa hiyo silaha ya maombi ni silaha kubwa kuliko silaha zingine zote, lakini ikiungana na silaha zingine. Mathayo 17 mstari ule wa 20 na 21. Tafadhali wasomaji kwa maiki mkisoma itakuwa jambo nzuri tukisoma mahali pale. Ni ujumbe ambao tunaweza kutembea nao kwa maombi yote ya siku hizo 40, lakini tutaangalia vile Roho Mtakatifu anataka tuweze kuenenda. Mie feni pale, usiniletee shida, nataka niwe na uhuru hapa kumsema Yesu wangu, kuhubiri ukuu wa Bwana. Somee pale
Mathayo 17.
Mathayo 17:20-21. Mathayo 17:20-21.
Amina. Nitasoma Mathayo 17 kuanzia mstari wa 20 hadi 21. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana imani, amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, libariki neno lako, litakasa, liponya, achia upako na mamlaka, achia mzigo wa kwa kanisa, waombaji, mtu binafsi na mtu mmoja mmoja, tukawe waombaji kupitia mkono wako ulio hodari. Katikati ya kipindi cha maombi haya, uwepo kuponya, kuuisha na kubariki. Baba, nitumie kama chombo chako, mtumishi wako. Nasimama kinyume na kila mamlaka za upinzani zinazozuia neno la Bwana, zinazozuia ujumbe, zinazoharibu ujumbe, zishindwe na kuondoka kwa jina la Yesu. Naomba usikivu na utulivu kupitia mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, sema amen.
Amen.
Maombi ya kufunga na kuomba, tutakwenda kuangalia matokeo ya maombi na kufunga na kuomba. Kabla sijazungumzia matokeo, tutaangalia maombi yenyewe, tutaangalia pia sababu za kufunga na kuomba, na kama muda utatosha tutaingia kwenye sababu za maombi. Lakini tunaona katika Agano la Kale maombi ya kufunga na kuomba, inaonekana kulikuwa na vipindi katika kila mwaka walikuwa wakifanya maombi ya kufunga. Baadhi ya miezi walikuwa wakifanya maombi ya kufunga na kuomba kwa kusudi maalum. Kwa hiyo ilikuwepo Japo tunaweza kuona kwamba wao waliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kuingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Lakini inawezekana kulikuwa na maombi ya vipindi muda fulani, kwamba kila mwezi, kila mwezi, baadhi ya mwezi kuwe na maombi ya kufunga na kuomba. Katika kitabu kile cha Zekaria 7 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, mpaka ule wa 14, lakini tukisoma sawa mstari ule sura Ezekieli 17 1 na 14 pale. Nisomee pale japo mpaka mstari miwili tu pale, lakini kwa sababu sijaipata ni mstari gani muhimu, tuangalie. Soma mstari wa kwanza. Zekaria ni kitabu msomi mara nyingi, unaona utakuwa hujapata. Zekaria. Wasomaji wa Biblia wale wanasoma kila wakati, ya Zekaria kiko karibu ni mwishoni mwishoni huko. Zekaria.
Zakaria 7.
Sio Zakaria, Zekaria. 7:1-4.
Amina, nitasoma Zakaria 7:1 hadi 4. Ikawa katika mwaka wa 4 wa mfalme Dario, neno la Bwana likamjia Zekaria usiku siku ya 4 ya mwezi wa kenda, yaani Kisleu. Basi watu wa Betheli walikuwa wakiwatuma Sheraza na Regem Meleki na watu hao ili kuomba fadhili za Bwana na kusema na makuhani wa nyumba ya Bwana na wa majeshi na hao manabii, ya kwamba je, yanipasa kulia katika mwezi wa tano na kujitenga na watu kama nilivyofanya miaka hii mingi iliyopita? Ndipo neno la Bwana wa majeshi likamjia kusema, waambie watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapa mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote mlilolifungia?
Rudia huo mstari. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 5.
Mstari wa 5, yes.
Waambieni watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote mlilolifungia mimi? Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Punga mkono namna hii ukiwa mbele uwepo wa Bwana ili Bwana akuguse. Inaonekana ya kwamba walikuwa wakifunga mwezi wa ngapi jamani? Mwezi wa 5 na mwezi wa ngapi? Wa 7 walikuwa wakifanya maombi. Huo mwezi huo waliutenga kwa ajili ya maombi. Oh, libarikiwe jina la Bwana. Nasi tunatenga kila mwezi, pengine wa 12 na wa kwanza unakuwa mwezi wa maombi kwenda mbele za Bwana, lakini tufunge kwa ajili ya Bwana. Anauliza, mlipokuwa mnafunga, mlikuwa mnafunga kwa ajili yangu katika miaka hii 70 au kwa ajili yenu? Tunataka tukafunge kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tunapofunga kwa ajili ya Bwana pia inatuhusu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaonekana haya maombi tunafunga kwa kila mwaka hatuanzi, yalikuwepo na ni vizuri na inapendeza na inafaa ukawa na maombi ya namna hiyo katika huo mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini maombi ya kufunga na kuomba, wakati mwingine Mungu aliweza kuagiza, aliwaagiza kufunga na kuomba. Mungu wakati mwingine aliagiza watu waende wakafunge na kuomba katika maombi. Mungu akasema nao, kaingia. Ukisoma kwa kusudi maalum, ukisoma Kutoka 24:12 pale na Luka mstari wa 16 na 18, Mungu alimwambia Musa, njoo mlimani huku, akakae naye siku ngapi jamani kule mlimani? Siku 40 bila kula bila kunywa, akawa anamlilia Bwana na kumwomba Bwana ili apate mwongozo wa kuweza kuongoza taifa la Mungu, kubeba sheria za Bwana. Akaenda pale akaomba mahali pale. Mungu pia akamwagiza Eliya, akakaa siku 40 akamuomba pale, akamlilia Bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 8, akawa pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakawa pamoja na Bwana. Nasi tunamtaka Bwana katika siku hizi 40. Tutakuwa na Bwana nyumbani mwa Bwana kila siku saa 10 mahali hapa, siku 40. Sema amen. Lazima kitu kitatokea, lazima kitu kitazaliwa, Bwana binafsi, mengine kanisa linaagizwa, mengine ni hivyo tu, unaweza ukaenda namna hivyo. Yoeli 2:12, Yoeli 2:12. Tunaona Mungu haya anaagiza, na kuna wakati Mungu ataliagiza, atapewa ufunuo mchungaji wa mahali pamoja katika kanisa TAG ama kanisa la Kipentekoste kote duniani na Tanzania, akasema na mchungaji, akasema na mtu binafsi. Mungu anaweza akasema na rais kama alivyosema na Magufuli, tukapiga siku tatu pamoja na rais na ikulu yote ikamtaja Yesu. Ndio maana taifa likaendelea kuwa na amani. Sema amen. Baba mwenye nyumba anaweza akatangaza maombi, kuona nyumba imekaa vibaya, piga maombi, ingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Yoeli 2:12. Yoeli 2:12.
Nitasoma Yoeli.
12, 2:12. Asante msomaji, Mungu pako vizuri kusoma leo.
Amen. Mimi nitasoma Yoeli 2 mstari wa 12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, kwa kuombolea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatangaza tumrudie yeye kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Nipe tofauti ya kulia na kuomboleza. Nani anaweza kunisaidia kulia na kuomboleza ili tupate ujumbe vizuri? Mtu wa roho unasoma maandiko. Kulia na kuomboleza tofauti yake nini? Asante ndugu.
Na jaribu.
Usijaribu ufanye moja kwa moja.
Kulia ni kutoa tu sauti kama kilio cha kawaida.
Kulia ni kutoa sauti kama kilio cha kawaida. Hey, naumwa sindano, mnaniumiza.
Kuomboleza manake
Kuomboleza.
kuomboleza ni kile kilio cha ndani ukitamka kile ambacho kinakusumbua ndani. Yaani kilio ambacho kinaambatana na maneno ya kile ambacho kinakusumbua.
Kuomboleza ni kilio lakini kinaambatana na maneno ambayo yanakusumbua na kitu kinachokusumbua. Kulia akiambatana na kile kinachokusumbua.
Labda unalia tu, unatoa sauti kama
Kwa nini unalia? Siku unakuwa na kitu pia. Tumpigie makofi, nataka watu wanaothubutu. Haleluya. Tena kwenye ibada unakuwa mshiriki kwenye ibada, si umekaa tu mpaka mwisho. Unashiriki hata sehemu, hujaimba kwaya, hujafanya nini, hujatoa sadaka, hivi tu. Tunauliza swali hivi tu. Shiriki sasa, hata ukiuliza swali ukijibu na wewe inakuwa nani. Mimi nafikiri kulia ni maumivu hayo hayo, lakini kuomboleza kuna mpangilio fulani. Na hasa mambo ya siku nyingi, unaweza kushangaa nalia mambo ya zamani na kuna mpangilio na kupangilia fulani. Umesema vizuri kwamba ni kilio tu, hiyo ni ana, lakini kuomboleza kwa na mpangilio. Wewe bwana, bibi zetu mimi nakumbuka alikuwa analia kule, bibi yangu mimi aliyemzaa babu alikaa sana. Wao naomboleza tu. Anaanza kuongea. Anaanza kuongea tu. Mume wangu aliondoka, anaomboleza sasa. Mume wangu aliondoka, aliniacha. Wewe Mungu ulichukua, uliniacha mimi. Oh, nimebaki mimi sasa. Oh, mimi hawanijali watoto. Oh, wameniacha. Anaomboleza. Anakumbukiza vitu vingi. Kulia tu unaweza kawa unalia tu, kama mtoto analiaga tu. Nini? Nini? Njaa inauma. Umekupiga. Ongeza vibaya watoto kama hivyo. Hata mnaeleza, umenipiga, omboleza basi. Bwana Yesu asifiwe. Tutapiga maombi hapa na Mungu sasa nataka vyote vyote. Lia, omboleza, funga na kuomba, tutakuwepo mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaomboleza, unakaa mtu unakuta aliyeomboleza ana maelezo, anaeleza pale, anaombolezea, anakumbukizia, anaombolezea mambo mbalimbali. Sijui hivi hivyo kama ndio Kiswahili, Waswahili watajua huko, lakini ukatafutake kwenye kamusi mwenyewe, nikupe kazi, usikae tu kukaa subiri unatafuniwa, katafute na wewe kwenye kamusi. Mbona useme amen? Haleluya. Lakini kwa maana hiyo katika maombi haya itakuwa jambo hili. Hebu sasa nilikuwa nakupa tu mambo ya kuweza kufunga na habari za kufunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si tuanze, nianze na sababu za kufunga, si nielezee kwanza kufunga na kuomba. Hebu nianze kufunga. Katika Mathayo 17 tumesoma pale. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba na kufunga ndipo yanatoka. Sio maana kwamba haina maana ya kwamba maombi ya bila kufunga Mungu ajibu. Maombi ya bila kufunga Mungu anajibu sana, lakini yakiambatana na imani na msimamo imara na uthabiti, Mungu anatenda. Na ndio inatakiwa tunaishi muda mwingi. Hatuishi kwa maombi ya kufunga na kuomba, tunaishi kwa maombi ya imani pamoja na Bwana. Yatang'oa milima, yatang'oa matatizo ulionayo na shida zote zitang'oka kwa maombi ya imani. Hata kama umeshiba, kwa maombi ya kumwamini Bwana ukiwa kirohoni, yatatokea miujiza, matendo makubwa yatafanyika katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Lakini ikishindikana kwa maombi ya imani, haijang'oa milima, imekwama, hauna imani. Na kizazi cha leo hakina imani, ni kivivu, kilegevu, kinataka kutafuniwa, hataki kupambana na kupigana. Jambo likimsibu anakata tamaa na kulialia. Mambo mengi yanakosekana imani, inakosekana imani. Ikishindikana hivyo, linakuja kitu cha kusawazisha pale imani imepelea, imepungua, haijajazwa, ndipo unapiga maombi ya kufunga na kuomba. Na maombi ya kufunga na kuomba hayashindwagi, hayashindwi nyakati zote, hayashindwi kwa jambo lolote. Hii ni hatua ya mwisho. Yesu mwenyewe anasema ukishindwa kwa imani, namna ile haitoki, ila ukifunga na kuomba, kile kilichoshindikana kuweza kupokea wakati hujafunga na kuomba, unapofunga na kuomba lazima kitang'oka, lazima kitaondoka. Yule pepo ambaye ameshindwa kutoka lazima atoke. Matatizo sugu ya miaka mingi lazima ang'oke mwaka huu, lazima ang'oke katika maombi haya katika jina la Yesu. Sema amen.
Ndicho anachozungumzia mahali hapa. Ndio zungumzia mahali hapa kwamba hicho ndio sababisha ili ishindikane. Sasa kwa sababu mengi tumeshindwa, tunabidi tuingie kufunga na kuomba. Japo kuna kufunga na kuomba sio kwa sababu matatizo yameshindikana. Kuna mambo mengine sio kwa sababu ya shida, kwa sababu maombi ya kufunga na kuomba si kwenye shida tu, sio kwenye milima tu. Unaweza kufunga na kuomba huna shida yoyote, chakula kipo, pocket money zipo, kwenye M-Pesa zipo, na akaunti zipo, na freezer imejaa juice na soda na chakula unachotaka kula na kuku na nyama vipo, nguo zipo, huna shida, hauna tatizo, watoto wa shule zote umelipa. Hakuna raha kama nani, ada ya watoto umelipa, kodi ya nyumba kama umepanga umelipa, chakula umelipa, mshahara upo na akaunti ipo na mahitaji mbalimbali yote yapo, alafu umekaa pale unasubiria tu kwamba namtafuta tu Bwana, alafu ndio unaacha kula na kunywa, namtafuta Bwana kwa ajili ya kufanya urafiki karibu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko kafunga kwa sababu yamekufika hapa mapepo, shida, ndio tunatafuta Mungu. Mara nyingi hata Mungu huwa hatujibu. Mtu akiwa anafunga na kuomba hata kama hana shida, ndio watu wanajibiwaga haraka sana wale watu. Wakati atakapoomba hata kama hajafunga na kuomba, Mungu anamjibu. Kama una tabia ya kufunga na kuomba, sio mpaka urubushi. Utakapoingia kwenye shida hautafunga na kuomba, imetoshaga ile unafungaga tu ya kuongozwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie sababu kuu za kufunga na kuomba. Sababu kuu za kufunga na kuomba ziko nyingi. Tuangalie chache. Tuangalie ziko nyingi, lakini tuangalie chache. Danieli 9 mstari wa 3 hadi wa 5, Yona 3 mstari wa 5 hadi wa 8. Kunatakiwa kufunga, kutafuta kufunga na kuomba. Jambo la kwanza ni kutafuta jawabu lililo sahihi, kutafuta jawabu la jambo gumu, jambo gumu na zito kwamba huliwezi kabisa na gumu katika maisha yako, limeshindikana, umepitia njia zote na zote, umedumu na kufanya nini ikashindikana. Basi kufunga na kuomba kutasababisha kuleta jawabu ya mambo makubwa magumu mazito Yaliyokusumbua ambayo hujafahamu utaingia, ni moja ya sababu itasababisha kwamba uweze kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza. Hilo. Jambo la pili, toba kwa makosa uliyomkosea Mungu. Amekuchukia Mungu, ametoa hukumu ya kwamba hata ufe. Umehukumiwa hata ufe au unyongwe na serikali au na watu wao na mapepo. Ikitokea namna hiyo, unachukua hatua ya kufunga na kuomba. Baada ya kufunga na kuomba, mauti na kifo itaahirishwa, iwe hakimu iwe nani, watafuta kesi yako, utakufa, bali utaishi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Hilo la pili ndio maandiko yale ya Danieli.
Amina.
Ile la kwanza maandiko yako pale pale Mathayo 17:20-21. La pili ile inazungumzia makosa aliyomkosea Mungu, umehukumiwa, unachukiwa na Mungu na amekuhukumu hatari, amekuhukumu kifo. Kwa hiyo hapo utafika mahali ambapo utakuwa unamlilia Mungu, utaepuka lile tatizo, utapona na utakufa, utafunga na kwa ajili ya kufunga na kuomba. Tunaona Yona pale walifanya hivyo na wengine wakina nani yule mwingine akafunga na Ahabu akafunga na kuomba akapona. Jambo la tatu, kupata uchaguzi sahihi. Kupata uchaguzi sahihi. Matendo ya Mitume 13:1, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, Mungu akawatokezea akafanya. Kupata uchaguzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanafunga na kuomba, wakati wa funga na kuomba ukapata uchaguzi sahihi. Talizungumzia baadaye pale. Lakini kupata uchaguzi sahihi ambao unatakiwa uweze kuchagua, hiyo inaweza sababu ya kupelekea kwenye kufunga na kuomba. Sababu zingine za kufunga na kuomba, kuepuka hatari iliyo mbele yako. Kama kuna hatari mbele yako, kama nilivyosema pia ya mauti na nini pale, kufunga na kuomba kunaweza kukusaidia ukaepuka matatizo haya. Pengine vita ulikuwa umeshindwa, ni jambo kubwa kama Esther vile, mambo ya nyakati Yehoshafati walienda mbele za Bwana kufunga na kuomba kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo napitia pitia tu ili kusababisha kuepuka nini? Kuepusha mauti na janga zito. Yehoshafati alikuwa wauawe, waangamize. Esther alikuwa wanyongwe, lakini walichukua hatua ya kufunga na kuomba. Kama kuna jambo zito kwako, usiache kuchukua hatua ya kumtafuta Mungu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ngapi tena pale? Namba 5, kama utakavyoandika wewe. Kutisha miili yetu. Kuitisha miili yetu. Kuitisha miili yetu. Kufunga na kuomba utaitisha miili yetu. Mathayo 9:27, Galatia 5:16. Kuitisha miili yetu, itatishwa hiyo miili yetu. Nitafafanua baadaye. Nyingine inafuata, kujinyenyekeza kwa Mungu. Andiko unavyojua, kujinyenyekeza kwa Mungu. Waebrania 4:16, Ezra 8:21. Kujinyenyekeza kwa Mungu. Kuambatana na hilo, kujiweka karibu na Mungu pia. Bi yake. Unaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya kupata ufunuo wa Mungu kwa mambo ambayo limejificha. Imejifichika kabisa. Unapata ufunuo, jambo zito, niende nisiende, kitu gani kifanyike? Waamuzi 20:28. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupata ufunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ili nizungumzie kabla sijaingia huko, kabla sijaingia matokeo mengine haya, nilizungumzia hapa hapa. Kuna hili jambo kupata mtu sahihi, hapo ni zaidi ya kupiga kura na kupata jibu sahihi, kupata jibu sahihi, kupata kitu sahihi, kupata mtu sahihi. Unaweza ukaingia kufunga na kuomba. Matendo ya Mitume nimesoma pale, lakini pia ukiunganisha sana sana Matendo ya Mitume 13. Kufunga na kuomba, unaweza ukaingia kufunga na kuomba kupata ufunuo sahihi. Walipokuwa wakifunga na kuomba mahali pale, Mungu ndipo akaleta ufunuo, nani anayetakiwa. Ndipo Roho wa Bwana Nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi. Roho Mtakatifu akachagua.
Kama tutakuwa rohoni katika kanisa, makanisa ya kiroho yote ya Kipentekosti katika duniani kote, au Tanzania, au kanisa la AG Tanzania, kama tutakuwa rohoni, wakati mwingine hatutaingia kupiga kura nani aweze kuwa kiongozi wa siasa, aweze kuwa kiongozi wa nini. Hatutaingia kupiga kura. Roho Mtakatifu mwenyewe tukifunga na kuomba atasema namtaka mama fulani aweze kuwa ndio kiongozi, namtaka kijana fulani ndiye aweze kuwa kiongozi, namtaka mtu fulani afanye kazi hii kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya Roho atakuwa kazini. Namtaka askofu wa jimbo aweze kuwa fulani, namtaka askofu wa taifa aweze kuwa fulani, kwa sababu watu wako rohoni.
Lakini tukiwa mwilini tutapiga kura kama wanavyopiga kura wengine wa mataifa na watu wa mwilini,
kwa sababu
hatujampa nafasi Roho Mtakatifu. Lakini
tukiwa serious tukafunga na kuomba, kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu atakuwa ndio anaongoza. Yeye ndio atakuwa anasema fanyeni jambo hili, analiongoza kanisa. Siku zote kanisa la Bwana na taifa la Israeli liliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kaleta uchaguzi mzuri katika maisha yako. Sema amen. Roho Mtakatifu kama unataka uchaguzi sahihi, kijana unayekwenda kuoa, nenda mbele za Bwana ambaye atakwambia ninamtaka binti fulani, ndiye atapata, ambaye ndiye ambaye atakwenda atakuwa mke wako kwa uchaguzi wa Roho Mtakatifu, sio kwa mapenzi yako. Mapenzi yako yatavunjika na kuangalia figa na maumbile na macho mekundu na vitu vingine vitakaa pembeni. Roho Mtakatifu atachagua ambaye atakupa faraja kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anaona maisha yako ya mbele, hivyo anayaponya maisha yako na kuyatengeneza. Atakuchagulia anayefaa katika maisha yako. Atasema binti fulani unamuona hivyo hivyo, anaonekana kama yupo yupo au yupo, lakini huyu ndio baraka zako, huyu ndio atakuwa mfariji wako, huyu ndio atakusababisha mwende mbinguni. Mchague fulani, na ukitii utakula mema ya nchi na utafanikiwa. Sio ni watu wakisema amen. Sio ni mabinti wakisema amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati kama huo ni wakati ambapo Roho Mtakatifu atakuwa akisema, na utashangaa ya kwamba kwa sababu Roho Mtakatifu analeta uchaguzi. Sizungumzia habari ya uchumba tu na maeneo mengine, lakini ataleta uchaguzi.
Roho Mtakatifu, we binti ambaye uko mahali hapa, ukiwa mbele za Bwana na umetulia mbele za Bwana, Roho Mtakatifu atakuchagua yeye mwenyewe badala ya yeye kujichagua na kujipeleka mwenyewe. Roho Mtakatifu atakuchagua kwa kupitia wanaume atakiwa mbali, atawapa wakuchague wewe. Roho Mtakatifu kupitia kwa kijana wa kiume ataingia ndani ya kijana na roho aliyo ndani yako watachaguana, na utachagua na Roho Mtakatifu kupitia wanaume ambao wamejaa Roho na wewe umejaa Roho, kama Mariamu na Yusufu. Roho Bwana aliwachagua. Roho aliye ndani ya Mariamu alimchagua. Roho aliye ndani ya Mariamu alimkubali Yusufu. Roho aliye ndani ya Yusufu alimkubali Mariamu, na Roho wa Bwana ikatokea. Ile familia inakuwa ya miujiza, ati inakuwa na maajabu, eti inakuwa ni historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anaingia uchaguzi. Lakini kama utembei katika nia hizo, utachagua kwa akili zako mwenyewe na namna nyingine yote, sio Roho Mtakatifu amechagua. Na hasa eneo hili linahitaji Roho wa Bwana. Utaingia kwenye choo cha kike, utakosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Unajua watu wengi wanapenda kuolewa tu, lakini ungejua watu wengine wanajuta, mimi nili pamoja na kuzaa watoto na nini, haoni raha. Bwana tusaidie sana. Naambia wale ambao hawajaoa na kuolewa, kuna wengine ana watoto na kila kitu, lakini haoni raha. Pamoja na watoto na kula, haoni raha. Uchaguzi ulifanyika tu wa kimwili, kwa akili ya kupiga mahesabu ya kibinadamu. Kama mtu wa Mungu umeokoka, achana na mahesabu ya
Kibinadamu, huwa yanaharibika, yana mwisho na kikomo. Mahesabu ya Roho Mtakatifu hayana kikomo, hayana mwisho, hayana kufeli, hayana kupita na wakati, yanadumu kila siku, ni mapya.
Alikuwa anatisha, hata alivyosema ni kweli. Kale kama mama alikuwa anatisha, lakini ndio kalikotumiwa. Mimi nashangaa mabinti sasa mimi labda na sura mbaya, nani kakwambia? Dada mimi na nini unajidhalaulisha tu. Usicheze mtu aliye na Mungu. Sifanye mchezo binti aliye na Mungu, nasema. Sio wa kawaida. Yule binti mimi nilimfundisha mwenyewe harusi. Kale kabinti kalikuwa anasema kalikuwa anafanya kazi hivyo hivyo. Na mwenyewe mchungaji alikuwa anafanya kazi hivyo hivyo za ng'ombe huko na nini. Na kale kabinti, lakini mchungaji alikuwa ameshafahamika. Ndio kwa anatoa ushuhuda kwamba kale kabinti kakachukua mshahara wake wote akapeleka, akasema nataka kuolewa. Nataka kuolewa, ndio kapiga. Huo ni ufunuo wa mtu, wala usiige. Na mtu akisema na wewe achana, watu wakisema achana. Mungu mambo ya mtu na Mungu achana nayo, usiingilie mtu anapofanya mambo. Wale wanaoweza kuharibia muujiza. Nilikuwa na kijana wangu Elia hapa. Nilikuwa nahubiri kwenye redio. Akaja alikuja amechoka, amechokesi kweli hapa. Kila mtu anamkataa. Siku hizi rafiki yenu na mnampenda. Na mnapitia kwa mchungaji. Na watu wengi mnakuja kwa ajili ya mchungaji, lakini baadaye mnasahau, tunashangaa mmepata urafiki huko, mmemsahau mchungaji. Sasa mchungaji, nafanya nini nini? Lakini ukumbuke mchungaji ndio amesababisha uwepo hapa, Mungu anamtumia. Fanya urafiki, fanya urafiki na wote, lakini mchungaji ndio rafiki namba moja kabla rafiki yako huko. Sema amen. Basi akafanya kibarua akapata 200,000. Unajua mimi niliogopa. Ndio mhubiri alisema kuna stories zingine inabidi muache kazi zingine. Mfano ukitoa shuhuda hapa ambao wengine tutaacha mahubiri hapa. Tutaanza kusimulia muujiza wako. Kama yule aliyetoka damu, Yesu mhubiri alikuwa anasema tuko na ibada nzuri sana hivyo. Mhubiri akasema ile baada ya kutoka damu ilibidi Yesu asimamishe mahubiri. Jamani mimi naacha kuhubiri ila kuna mtu amenishika hapa. Ikabaki story ya yule mwanamke. Mwenyewe unajua kijana yule aliniogopesha, sitaki kutoa shuhuda ya vijana wangu kwa sababu wale ni vijana wangu ambao nimewatunza mwenyewe, nimewalea, kwa hiyo nawafahamu vizuri. Akatoa mshahara wake wote ni nini? Akatoa mshahara wake wote 200,000 hivyo hivyo. Chenchi chenchi kidogo na nini sio amezipata hapo, fanya kibarua, fanya kibarua. Nikasema wewe nani amekutuma? Kwa sababu hata hela ya kula alikuwa anaomba. Anaomba hela ya kula, hata kulala alikuwa analala kwenye nyumba yangu pale. Walikuwa pamoja na kina Eradus pale, walikuja pale, wana shuhuda mbalimbali wale. Kumbe hali hivi. Alikuwa na nyumba yangu pale. Avesti alikuwa ndio mlezi wao. Avesti mlezi sana wa vijana wengi, vijana wamewalea. Mungu akusaidie na wewe tu simama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli sasa anakuja nikasema wewe nani amekutuma? Mimi si ndio nakupa mimi. Umepata wapi? Si nafanya vibarua. Za nini? Nikusaidie semina. Nikatulia kidogo. Kujifikiria. Unajua niliomba maombi bila kujijua naombea nini. Mimi nikamata wewe Mungu wewe leo Mungu umegusa umeshangaza sasa. Sio wewe unabaki Mungu yeye mwenyewe. Nikamtamkia vyote katika vyote. Alikuwa hajui chochote, hajui kuimba sauti, alikuwa kama kondoo la beberu. Nikashangaa ni mwimbaji. Alafu nyenyewe jamaa jasiri. Keyboard akaanza kupiga, hajawahi kupiga keyboard, kaanza kupiga keyboard. Ile atuingiza hasara, alikuwa anaunganisha positive na negative vyombo, anaunguza maspeaker natengeneza. Nani kaunguza speaker? Kumbe yeye. Anaunguza tu inaenda hivi. Siku zile akampiga kinanda. Mwalimu wa kwaya akapata kipaji. Huyu akaanza kutafuta na kutafuta na kuimba huko. Wapiga vyombo tuwakumbuke sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa ananiambia Israeli hapa kuna mahali walimuita. Akasema namlipa kila siku shilingi ngapi? 50. Kila siku anampa 20. Njoo kwetu wanakutafuta. Nikasema mimi na kazi nasoma sina nauli, ikabidi awagomee. Lakini wamekuwepo hapa. Kwamba tuwathamini sana. Wakina Silas wanapiga hapa vyombo. Wao wakienda mahali popote, wakienda ni ruru wanakamata. Ukiona wapiga vyombo hapa, tukiwaona hapa, Mungu atusaidie, wachungaji ndio tunapeleka watu, je, mtenda dhambi au la nini? Ingia tu Bwana, piga. Ndio kwa samani. Elia naye akafika huko, akawa tena, akawa nyota huko, anaendelea mpaka hivi anaendelea. Ni kibali kikubwa. Ndio Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen. Usijidharau Mungu Bwana akiwa ndani yako wewe. Akiwa ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Mchague Mungu, usiangalie Hivi anaangalia hivi. Anaangalia angalia. Kweli kabisa. Sasa mchungaji akataa. Akaenda kumchumbia, akasema wewe. Kwanza wako vijana wanaomba pale, akasema Bwana niombee nipate mchumba. Najua wewe huwezi kunichumbia, lakini niombee nipate mchumba. Kumbe ndio huyo huyo. Ndio akamchumbia, anasema akamchumbia. Sasa alipomchumbia akasema kwani unanichumbia? Akasema nakuchumbia wewe. Usinitanie bwana. Akasema ni kweli. Na kweli ndio akamchumbia. Sasa akamwambia usimwambie mtu yoyote. Usimwambie mtu yoyote. Waliokuwepo Ijumaa wanafahamu shuhuda zile ametoa nyingi nyingi. Sasa ile kiwewe ile akaenda kumwambia dada yake, dada, nimepata na mchumba. Nani? Samuel wakati akasema, muongo. Watu waongo wengine. Watu anzaje kuambia muongo? Ah, basi dada, sasa mimi sikwambie basi mimi ndio hivyo, muongo. Akaenda. Ikabidi aende kumuuliza, eti nani Samuel? Eti umemchumbia nani yule? Nani kakwambia? Yeye mwenyewe tena anakuambia umemchumbia. Asema nimemchumbia. Sasa hey! Yule yani matatizo yule, si nini, godoro lina nini lina roho si nini, akamsemea maneno mengi. Asema sasa kwani mimi nimesemaje? Kwani nimesema mimi ndio nafuata? Mimi nimesema hey, ndio nimechumbia huyo. Ndio akamwambia mabaya yote, mabaya yote. Nikamwambia wewe, nilikuwa mimi siwaambie watu na nani? Watu wakawa wanashangaa. Sasa wewe ulianzaje? Umeanzaje hivi? Ulianzaje?
Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Roho Mtakatifu ukimwachia chague ashughulike mambo yako, oh, yeye atakuchagulia, yeye atakuchagulia kitu sahihi na vitu sahihi. Na watu watashangaa kwa sababu Bwana anafanya. Ukitembea katika uongozi wa Bwana, kutulia kwa Roho Mtakatifu, atafanya tu njia, atakuchagulia hata vya thamani, atakuchagulia mambo makubwa, atakuongoza. Na vijana na mtu yoyote yule ambaye ametuma Roho Mtakatifu ataka utulivu, atatulia kwa Bwana na itatokea. Kwa Roho Mtakatifu atakuwa ni uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu ni uchaguzi.
Unakurupuka kwenye biashara kufanya miradi,
Mpe nafasi Roho Mtakatifu akuchagulie biashara itakayokutoa. Mpe nafasi Roho Mtakatifu vitu vya kufanya. Kimpa nafasi hivyo vitu vya kufanya, safari zako na mambo yako. Roho Mtakatifu awe kiongozi. Roho Mtakatifu atusaidie ndani ya kanisa la Bwana, tunapoendelea kulitendea Bwana.
Amen.
Yeye atuchagulie, atuchagulie viongozi, atuchagulie huduma mbalimbali, atende kazi katikati yetu, katika maisha yetu.
Amen. Amen. Amen.
Tukichagua, Roho Mtakatifu akichagua, hatutajuta, tutafurahia, maana anafahamu yeye mambo ambayo yako mbele zaidi na mambo mengine.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ataonekana katika uongozi.
Amen.
kaa ndani ya Bwana hutajuta, ila ni kazi ngumu, inahitaji gharama, inahitaji imani. Lakini kama utafunga na kuomba, hayo mambo Roho Mtakatifu atakuwa mchaguzi, atakuchagulia, ataongeza. Mambo mengine yataonekana mabaya, hayafai, lakini Roho Mtakatifu kwa sababu ameona kile kitu ni kizuri. Unaweza kukiona kitu cha kijinga, lakini kama Roho Mtakatifu ndio ameamua, maana kile kitu ni kizuri. Ni macho yako tu hayaoni, hayafahamu, ndio maana anatokea hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kazi. Kwa hiyo tunazungumzia habari za sababu za mifungo ambayo inatokea. Watu walipokuwa wameingia katika nyakati ngumu na za kutisha na za hatari, waliingia kufunga na kuomba, na waliokolewa kupitia kufunga na kuomba. Ilibadilisha mambo, uharibifu ukawa usalama kwao kwa sababu ya kufunga na kuomba. Kama kuna mambo yamekuwa magumu na mazito kwako, ingilia kati kufunga na kuomba. Tuangalie sasa matokeo ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Namba moja, tuko naandika mwenyewe unapojua huko. Namba moja, tuna matokeo ya maombi ya kufunga na kuomba. Mathayo ile 17:20
Yataondoa mambo ambayo yameshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itaondoa mambo ambayo yameshindikana, mambo ambayo hayawezekani yataondoshwa yote katika maisha yako. Yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, kwake yeye aaminiye yanawezekana. Kufunga na kuomba, kwa sababu kufunga na kuomba ni pale imani imefeli. Sasa yatakuja maombi yaingilie kati, yaijaze ile imani, imani Ipate kuongezeka. Wewe atakwenda kung'oa iliyoshindikana katika kufunga na katika iliyoshindikana,
yaliyoshindikana maombi yale yaliyoshindikana katika hali ya kawaida, mtazamo wa kawaida,
yatakuondolea pale, yatawezekana.
Nasema yatawezekana mambo ambayo hayakuwezekana yatakwenda kuwezekana. Namba 2, utafisha vitendo vya mwili vitakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Vitendo vya mwili vitafishwa, vitendo vya roho vitauisha.
Mtu akiwa kwenye kufunga na kuomba, amesimama kufunga na kuomba, matamaa yote ya mwili nini yanaondoka, kusema sema ovyo kwenye story story za vijiwe na mipira na nini vinaondoka. Unasikia mtu akitukana matusi unachukia, roho ndani imefisha, matendo ya mwili yamekufa, matamaa yote na vitu vingine vyote vinakuwa vinaondoka na vinayeyuka, kwa sababu inakuwa matendo yale ya matendo ya mwili yamefishwa,
au kama si kufishwa yamezimia, yamelala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yatainuka ukianza kula na kunywa. Kisha kula na kunywa mafuta na unashangaa ndo mwili unaanza, ndo mwili unashangaa unaanza kutamani, kuna msichana mzuri, chakula kizuri.
Lakini ukiingia kwenye maombi vitu vyote unaanza kuona takataka,
unaanza kuona uchafu, stress, unakuwa ukaika hivyo. Hata rafiki zako waliokuzoea unashangaa wanaanza kuondoka. Mwili udhaifu, roho ilazi. Ombeni msije mkaingia majaribuni.
Unapokuwa ukufunga na kuomba, kuna hali fulani inabadilika,
hali ya dhambi dhambi, masengenyo sengenyo, unaanza kuchukia.
Mtu akikuletea vitu hivyo vinaondoka. Haya ni matokeo ya mtu akiwa kufunga na kuomba.
Mimi napenda mambo, utashangaa napenda kuweka tu praise power, pendo letu, napenda kuangalia TV, wanaimba huko, hata kiwa kwenye kuomba napenda kwenye TV, zima vitu vingine, tukio vingine vyote. Anapenda kuongea maeneo, hapendi kuongea na marafiki wengine wanaoongea ongea, anakata mbali naye, kwa kwenye utulivu, anakuwa matendo ya yote yanaondoka, mizaha inaondoka, anakuwa hana mizaha, anakuwa na vitu vya kweli kweli, kwa sababu vile vitu vya mwili vinakuwa vimekufa. Hasira inaondoka. Japo wengine wakifunga anakuwa mkali. Unajua mbwa akiwa hajala chakula mkali. Njaa inaleta nayo hasira. Lakini hasira ya kiroho, lakini wengine kuwa na hasira ya kiroho. Kwa sio unacheka cheka tu, hata kama umezoea kucheka cheka unashangaa ucheke cheke. Unakuwa mtu wa tofauti tofauti. Mimi nikifunga na kuomba sipendi kutembea tembea. Nimeona watu wanakimbia, wananikimbia. Yule anakimbia. Mwingine anakuangalia moja. Tulikuwa na kijana mmoja natembea naye. Nisimseme jina yake. Sasa, mchungaji kuna nini? Sasa hivi niko nimepiga dozi na siku tatu hivi niko mbele za Bwana. Alafu unaenda kutembea, unaenda nani? Unaenda kwenye mwendo kasi, unapita huko. Unatisha. Unakuta watu wengine anasimama, anasimama, anakuangalia. Alafu kwa sababu najua kinachoendelea unaangalia hapo unasema. Mwingine anatamani kumwekea mikono. Mwingine ana roho za utambuzi kwamba jamaa sio wa kawaida, anatamani kumwekea mikono, sema neno tu. Unasema nisemee neno tu. Mtu akijua mtu mwingine kuliona, unajua huyu ana kitu cha Mungu. Wengine watambuzi, sio kama watu wengine hawaelewaki. Unapita tu ukakuta mtu ana kitu chako uelewi. Unaweza ukapita na kitu chako au rafiki yako na kitu chako. Na naelewa sema tu neno. Mtu Mungu amekanyaga kuna kitu. Tunakuwa hatuna kitu. Kwa hiyo nikaona wengine anasimama kabisa, naangalia na anaangalia, anasimama safari mpaka nipite. Nasema hii ni heshima ya kawaida au sababu mtu anakuheshimu akujui, anasimama kwanza pale mwendo kasi unapanda nani pale. Sasa mshirika akasema, mchungaji nini? Sasa sijui bwana. Lakini nikajua yuko kwenye upako na uwepo wa Mungu. Tulikuwa tumepiga siku moja siku tatu pale, mchungaji anasema
Wananiambia mbona umebadilika, huko tofauti. Sio kama siku tuliyokuzoea.
Inatokea nilienda garage siku moja, napitaga pale garage natengeneza gari. Nafika garage,
mbona mchungaji wewe sio wewe, sio wewe tulikuzoea.
Sawa bwana, mimi sitaki kuwa na maneno. Alafu unakuwa una nguvu za kwanza. Wewe umepiga kuomba siku tatu. Yanga ameshinda. Unaweza kusema hivyo. Sasa haleluya. Yesu, Yesu. Nimekufa viungo vyote. Haleluya, haleluya. Mniachie na mimi soko wewe, mniachie. Una takataka hizo. Mambo ya rohoni tu inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Yakawe tofauti, ukapewa upako katika siku za 40, eneo la kazi yako, eneo la miradi, eneo la biashara ikawe tofauti, wakakuone wa tofauti, ukawe upya. Viungo vyetu vimeuishwa upya, umekuwa mpya. Tamaa zote na marupurupu na machafu chafu yote yanatakaswa, yanaondoshwa. Kinywa chako kitakaswe kwa kala moto. Iwe wiki la mandoto na maajabu. Itakuwa nakwambia, itakuwa wiki la maajabu la kupokea vitu kutoka kwa Bwana, wiki la kufungulia mambo yanayokutesa miaka mingi. Kama utaitendea haki, itakuwa wiki la maajabu na matendo makubwa, wiki la kufunuliwa siri zilizofichwa maishani mwako. Wote nchi nzima wanamlilia Bwana, tutakuwa tukimlilia Bwana, na hapa sisi tutakuwepo mahali hapa. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunatamani makufuri hayo tutupe mbali, mlango usifungwe, panakuwa wazi, watu wamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango kuwa wazi. Sasa tukuwepo tu watu muda fulani muda fulani, lakini kama ungekuwa unajali kabisa, ungekuwa hamna haja yote ya kwenda. Mathayo 24:40 pale Yesu akasema mwili udhaifu, roho ilasi. Mwili ni dhaifu, roho ilasi. Kwa hiyo mwili unapata nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hale jambo la tatu tuliacha, nichukue machache machache mno. La tatu liache, itakuwa la tatu kwako. Kufunga na kuomba kutakupatia kibali cha kupewa yale ulikataliwa, haki zako ulizokataliwa na haki zako katika maisha yako, mapepo, bosi wako, serikali, rafiki, mume wako, mtoto wako, chochote kilizuiliwa, walikuwa wataki, uliomba msaada, pewe mshahara, pewe biashara, upewe mtaji, ujengewe nyumba, upate kazi, chochote takiwa kilizuiliwa. Utakapofunga na kuomba, matokeo wale wale watasema tunataka tukusaidie. Sema shida yako unayotaka tutakupatia. Watakutafuta katika maombi haya na kuombea kwa Bwana utakayekuwa mwaminifu. Kuna mambo yanaenda kutokea katika maombi haya, kuna vitu vipya vinaenda kutokea. Nasema maombi ya siku 40 yamebeba muujiza wako na upako. Mwaka huu utabeba mambo yako makubwa ya upako. Kama utamtafuta Bwana, kuna raha imeandaliwa ndani ya maombi haya, itaachiliwa katika mwaka huu katika jina la Yesu. Itaachiliwa katika maombi haya katika mwaka huu katika jina la Yesu.
Nehemia 1 mstari wa 4, Nehemia 2, natamani tungesoma tulipata, tuweze kusoma hayo, tuweze kusoma Nehemia 1:4, 1:4 na 2:1 hadi 2, alafu soma pale. Nisome msomaji wangu iliyoandaliwa leo.
Amina. Nitasoma Nehemia 1 mstari wa 4.
Unasoma moja, unaenda unashuka, unaenda mstari sura ya pili kwa kuokoa muda, lakini kama unasoma soma hiyo sura, somea binafsi.
Amina. Hata ikiwa
Ikawa Nehemia hiyo au nini? Okay. Hii imeandikwa Agano la Kale mbali kabisa. Soma uliyopata. Nehemia 1:4. Oh, amen.
nitasoma hata ikiwa niliposikia maneno, nitarudia Nehemia 1 mstari wa 4. Hata ikiwa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Sura ya pili.
Sura ya pili. Ikawa katika mwezi wa Hisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna?
Hadi mstari wa pili, hadi mstari wa pili. Endelea sasa.
Mstari wa pili. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii ni isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana.
Endelea.
Mstari wa 3. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu Usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, na tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga.
Inatosha. 7:3 Esther, 7:3 Esther. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema nipewe maisha yangu kuwa adui yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Esther 5:1. Esther 5:1. Ikawa siku tatu Esther akajivika mavazi ya kifalme, akasimama katika ua na ndani wa nyumba wa mfalme, akaielekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu iliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo nini haja ya ulio nayo? Utapewa nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme akiona vema aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika karamu ile iliyoandaliwa na Esther. Esther 8:5 pale pia tuongeze, japo tutalisoma tena. Esther 8:5 akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno lionekana jema mbele ya mfalme, nami nikipendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bini Hamedatha Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Tuna jambo lingine la tatu, kufunga na kuomba kutakupa kibali cha kupewa yale ambayo ulikataliwa, na maandiko mengine yako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaomba mambo mengi, unamtafuta Mungu. Sasa katika utapoingia kufunga na kuomba, vitu vingi katika maisha yako ambavyo vimezuiliwa, haki zako, marupurupu yako, vitu mbalimbali, maombi yako, maombi ulioomba, mahitaji mbalimbali uliomlilia Bwana yalikuwa yameweza kukataliwa. Sasa baada ya kufunga na kuomba, milango itafunguka. Ile hali ya kufunga na kuomba huwa tunabadilika, unakuwa sio mtu wa kawaida tena, una upako wa kupewa vitu na kusaidiwa na kutendewa na Mungu. Watu wataanza kuona sio wa kawaida. Nehemia alimuomba mara nyingi mfalme, lakini alimkatalia, akamwambia haiwezekani. Lakini alipofunga na kuomba na kuanza maombi mahali pale, yule yule aliyekataa akasema haiwezekani, kuweza kuondoka, akaanza kumhurumia mwenyewe, akasema mbona una huzuni? Na Nehemia anasema wala hakuwa na huzuni, ili hakuwa na upako wa maombi. Haleluya, haleluya. Akasema unaonekana huzuni, akasema ila nilikuwa sina huzuni, nilikuwa na furaha kila kitu. Akasema sema shida zako unazotaka tutakupatia, kwa sababu ya tu ya kwamba unaonekana una huzuni, niko tayari kukusaidia. Akawa tayari kuweza kumsaidia, akapata kibali. Utapokuwa kwenye maombi, kuna mambo mengine ambayo ulikuwa utendewi haki na mume wako, utendewi haki na serikali, utendewi haki na wateja, utendewi haki marafiki yako, utendewi chochote kile. Oh, Mungu atakupaka upako wakutafute, wakupe haki zako, wakusaidie vitu vya kukupa, wataingilia kati, Mungu ataingilia kati, wataanza kusema tunataka tukusaidie, tukuondoe kwenye
Shida, tunakumbuka ulikuwa na mahitaji haya na haya, tunataka tukusaidie. Na yeye akasema ndio, ndio kweli nahitaji hilo. Oh, wakati uwe makini unapokuwa katika maombi haya, kuna vitu ambavyo wataanza watu kukusemesha, watataka kutafutie kazi, watataka kupe mtaji, uwe makini, kuwa tayari. Usianze kusema mimi sina huzuni, usema ndio na uhitaji wa jambo fulani. Tumia fursa hiyo hiyo kupokea haja yako ambayo umeitafuta. Sema amen. Maadamu useme ndio kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sio kwa ajili ya kama mume wako alikuwa akupo kilimani, kuna mapungufu, atakuona una huruma, unatia huruma, unasema mke wangu, mbona unaonekana kama unaona mimi sikupendi, unaona kama mimi sikujali. Nani kasema? Kumbe uko kwenye upako.
Unasema mume wangu tu sijui tu, mimi nafikiri tu sijui, muangalia angalia mwenyewe, sijui unaonaje wewe mwenyewe unavyofanya, unafanya ndivyo ilivyo.
Akasema hapana, mimi ninakujali, mimi nakupenda, unataka nini? Sema haja ya moyo wako, mwambie nataka kitu fulani. Alikuzuia usiende kanisani ibada, mwambie na huzuni kwa sababu umenizuia nisiende kanisani. Mwambie na huzuni hujaniruhusu kwenye mikesha. Mwambie nina huzuni. Atasema nenda uwe huru, ninakuamini. Yule yule aliyezuia, nataka utakapomtafuta Bwana, yule bosi alikuwa anakuchukia akakuhurumia, akakupende katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale wateja walikuona nuksi, kama una giza wakakutafute katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea kibali utakapokuwa kwenye maombi katika Yesu cha kukusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mambo yatatokea hivyo na mambo yataendelea hivyo, na Mungu atakuwa kazini na Mungu atakuwa akifanya.
Hata Esther alipata kibali hivyo hivyo, akaambia usiogope, tutakwenda kuwa Akasema usiogope, tutakuwa tunakusaidia.
tunakusaidia.
Sambamba na hilo, waliokusahau watakukumbuka. Namba 5, si waliokusahau wataanza kukumbuka na kutafuta. Kuna mambo mengine umefanya mazuri, wamekusahau, wanaona kama unafanya takataka tu. Iwe kwenye kwaya, iwe sehemu gani, wanakuona tu kawaida. Unajua mtu anaweza kufanya, ngoja aondoke ndio mtajua kwamba yule mtu alikuwa wa maana. Mchungaji alikuwa anatoa shuhuda hapa, anasema kuna kwaya ilikuwa inaimba vizuri sana. Kumbe ile kwaya mama yule akienda kwenye anaiombea ile kwaya. Anapiga magoti, anaitaja kila mwimbaji, mwimba sauti, msaidie yule baba, msaidie yule mama, msaidie yule. Wakitoka kwaya, anasema kwaya ile ilikuwa hakuna kwaya itakayosimama mbele ya kwaya ile. Ilikuwa na upako. Kuna kana mama kalikuwa anapiga maombi ya kufunga na kuomba, kanaiombea kwaya. Kwaya ikachangamka. Aliyejua siri hiyo ni mwalimu tu wa kwaya, wengine hawakujua. Siku anaaga yule mwalimu alilia na mchungaji hakujua. Kumbe kuna vitu vinaendelea hata kwenye WK, kwenye CA. Kuna mmoja ambaye hata hajulikani anamtafuta Mungu. Maombi ya kumwomba Mungu yanaleta vitu na matokeo. Hapa hizi kanisa likawa linafunga na kuomba, likawa kanisa la sio la kawaida, japo linakuwa na vita sana. Sasa mama yule baada ya kuondoka tu, kwaya lilianza kuimba kama wanaona wanachukiza tu. Sema hao wanafanya nini hao? Biti zinalia, unafikiri wanapiga mahuku tofauti ndogo ndogo, ndio wanaimba ovyo ovyo tu. Alafu kwaya kaanza kugombana. Alafu kwaya ikasambaratika. Mtu mmoja tu alikuwepo pale. Kuna vitu vinasimama, kuna watu wanasimama, ukiona vitu vina nani vimeundwa, vina nani? Siona vyaelea vimeundwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi haya kufunga na kuomba hajasikiliza, haiwezi kuwa hivi hivi kwenye familia yenu. Hizi kuna mama, ukiondoka huyo mama, hiyo familia yenu hiyo na watoto hiyo, mtashangaa. Mnaweza kusema mama angekuwepo. Mama watu ana hisia kali, ana nani? Ananusa harufu, anaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likiingia kwenye hatari, anaingia kwenye harufu, anaingia kwenye maombi, sio kupiga mdomo. Haya fanya hivi, haya fanya hivi. Watu wanaingia kwenye maombi, wanapiga magoti, vitu vinakaa vizuri. Kanisa linasonga mbele. Sione ni kanisa ni kubwa ile, kuna watu tena wanadharauliwa, wanavaa kitenge kinanuka nuka. Ndio wamelishika kanisa. Unajua kanisa linashikwa na watu wengi. Wengine wanaangalia upepo, mambo yamekaa vizuri ndio watakuwepo. Na kikaa vibaya wanakuacha mchungaji. Watu wengine mchungaji tunathamini tu watu wengine wengine, lakini kuna watu ambao huwezi kuwasaidia.
Wanafanya vitu vikubwa sana kwa Mungu wao. Sasa kuna vitu hivyo unaweza kukusahau, siku moja watakukumbuka. Utapiga maombi watakukumbuka, watahukumiwa kokote walipo, hata Marekani kama watatafuta bado. Esther 6 pale. Esther 6 mstari wa kwanza. Nisomee pale. Mordekai ndio alikuwa amemwokoa, anamlinda Asuero, anamlinda pale, ikitokea maangamizi, ikitokea balaa yoyote, ikitokea shida yoyote, ndio alikuwa anasimama kuweza kutetea wasiangamie, asiweze kufa. Asiweze kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nisomee pale.
Tasoma Esther 6 mstari wa kwanza. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkononi mfalme Ahasuero.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yule mfalme kwa sababu siku zote hakukumbuka, siku zote hakushughulika, baada ya kufunga na kuomba na kupiga maombi pale kulitia siku tatu kavu, na Mordekai alianza kabla, Esther akapiga siku tatu. Mfalme hakulala usingizi, akakosa usingizi, maombi akadai, hulali leo usingizi mpaka umempa haki zake Mordekai. Akasema nileteni kitabu, silali usiku wa leo. Mordekai alipofanya mambo haya alifanyiwa nini? Wakasema hakuna alichofanyiwa chochote. Akaitwa pale Mordekai, ikabidi atafute Mordekai akaletewe pale. Haleluya, haleluya. Oh, nakutakia kwa Bwana, kama kuna mambo unafanya ndani ya kanisa, kuna mambo unafanya kwenye kazi, kwenye shirika, kwenye familia yako, kwenye ndoa, natangaza usiku wa leo wasilale ambao wanatakiwa kuinue mpaka umeinuliwa, umebarikiwa, umepewa nafasi yako, wakutoe pale ambapo hutakiwi kuwa, ukae pale. Wale walitakiwa kukutendea mema, walikutendea mema, wamekufanyia mabaya, wanataka kuangamiza, wakukumbuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukapewe haki katika jina la Yesu. Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Bwana akukumbuke, umemtafuta Bwana, umemlilia Bwana, akukumbuke katika uaminifu wako, akukumbuke katika kujitoa kwako, akukumbuke katika kuomba kwako. Wewe umekuwa msaada kwa kanisa. Oh, mchungaji akukumbuke katika jina la Yesu. Wazee wa kanisa wakukumbuke, washirika wakukumbuke, dunia ikukumbuke, kule kazini kwako bosi akukumbuke kukupandisha cheo katika jina la Yesu. Wateja wakakuongezea katika jina la Yesu. Bwana akakukumbuka katika jina la Yesu. Ikiwa shetani au mapepo yamezuia cheo chako, natangaza iachilie katika jina la Yesu. Ikiwa mapepo yamezuia maombi yako ya kujenga nyumba na kuolewa, natangaza kwa moto Roho Mtakatifu iachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa mkono wa Bwana. Lakini hapo hapo yule adui aliyeshika, yule adui aliyeshikilia na kuzuia, yakatokea mabaya, Mungu atakwenda kumtumia huyo huyo kukutengenezea ratiba ya kukuinua. Okay, hujanielewa? Nasema wakati unatafuta mapambano, kuna mtu anakukwamisha, kuna mtu anakuzuilia, kuna mtu amekamata haki zako, kuna mtu amekamata uponyaji wako, kuna mtu amekamata miujiza yako na amezuia na hataki ufanikiwe. Nasema huyo huyo, unajua Naamani alipokuwa ukisoma mstari wa 6 pale, akasema nani yuko hapa? Akasema yupo Naamani. Akasema mwite Naamani. Akaambia Naamani, akaambia Amani, mtu ambaye anapendezwa sana na mfalme anatakiwa afanye nini?
Akasema wanajua apewe nguo za kifahari, apande kwenye farasi na watu wote wapige makofi. Yeye ndio ayemuamua, anaamua mambo mbalimbali, yeye ndio anayetenda na watu wote wampigania na kumsujudia.
Bila yule anayekuzuia atapigwa upofu, atafikiri anajipendelea yeye, kumbe anakupendelea wewe.
Haleluya.
Akafikiri anajipendelea, kumbe anakupendelea. Rushwa rushwa zao na kujipendelea, atafikiri wanafanya mambo yao, kumbe Mungu ameingia kazini, ndio
anakutengenezea wewe. Wacha wapange rushwa, wafanye vitu mbalimbali, hizo rushwa na mipango yao inakutengenezea wewe mlango wa kwenda kuinuliwa. Unayetafutwa ni mtu wa Bwana, uinuliwe katika mabaya yao na hila zao. Wacha ziwe na hila, zile hila zitabadilishwa kuwa ndio njia zako za kufanikiwa kama ni mwaminifu.
Itakuwa ndio njia pekee hizo. Na mfalme akasema liwe hivyo hivyo, lisipungue hata nukta moja. Mwite Mordekai, mpandishe hapo na atendee hayo hayo. Haleluya, pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yale adui alipanga afanye mazuri na akutokee mabaya, Bwana maombi haya yanakwenda kubadilisha mabaya yao ya mazuri yako walioshika mabaya yatarudi kwako, na mabaya waliotuma kwako yatarudi kwao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mabaya yote ya biashara zilizofungwa yanarudi kwao, hawatauza, wewe unaenda kuuza katika jina la Yesu. Mabaya yote ya magonjwa kwenye familia yao yatarudi kwao, utapokea uzima. Natangaza katika jina la Yesu, pokea muujiza huo katika jina la Yesu. Mabaya yote tunatangua, yaliyoandikwa mabaya yatatanguliwa kupitia maombi haya, yatavurugwa, yataondoshwa. Yule yule adui atafanyika kukutengenezea ratiba ya wewe kuinuliwa, atatengeneza mazingira akutengenezee mazuri. Natangaza mwaka huu maadui wakakutengenezee mazingira ya kuinuliwa na kufanikiwa, mazingira ya kutoka. Tutapiga maombi mahali hapa. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Popote ziko haki zako zikufuate katika jina la Yesu. Popote uharibifu ubadilishwe uwe mema katika jina la Yesu. Tunabadilisha mabaya ya dunia na shetani, yabadilishe yakawe mema kwetu katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana utembee katika jina la Yesu. Natangaza wiki la miujiza, natangaza mwezi wa muujiza, tangaza baraka na muujiza katika wiki. Viwete wakanyanyuke katika wiki, magonjwa sugu yakang'oke, matatizo sugu yakang'oke, vifungo vyote vibaya vikang'oke, roho za uharibifu ambazo zinazuia kanisa kusonga mbele zitakwenda kung'oka katika jina la Yesu. Roho iliyotumwa imekula kiapo ikumalize, itarudi kwao katika jina la Yesu. Pepo waliokuzoea kukuchezea utatoka kivingine katika jina la Yesu. Nasema mambo yaliyoshindikana mwaka jana, mwaka huu yanakwenda kuwezekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza mwaka huu umebeba muujiza wangu, umebeba baraka zangu, umebeba mapambo makuu.
Nyosha mkono mmoja mbele za Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, nakuomba tena mchana huu wa leo, nataka uvunje kitu chochote kilichozuia nisiendelee mbele katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Kila pepo aliyeshika hatima ya maisha yangu, achia, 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 achia! Toka kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, toka kila kona ya maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mara ya kwanza, kwa jina la Yesu mara ya pili, kwa jina la Yesu mara ya tatu. Rababa, omba, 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 rababa, shakatarabakatarabas rebelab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 os rabelabababababa. Nguvu za Bwana tayari, nguvu za Bwana tayari. Kuna vitu vinaachia watu, kuna vitu vinaachia watu, kuna vitu vinaachia watu, kuna vitu vilivyokushikilia kwa kujua kwa kujua. Achia sasa, achia sasa. Rabababababa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Endelea kuikataa hiyo roho iliyoshika hatima yako. Acha kuangalia mtu mwingine, mwingine yuko huru, fanani naye. Omba, usiangalie mtu, fumba macho yako. Rabakaba, haijalishi mtu anadondoka mbele yako, omba kivyako vyako. Kuna nguvu naiachia. Pepo iliyoshika hatima, pepo iliyoshika ufunguo wake, pepo iliyoshika hatima maisha yake, achia mara ya kwanza, achia mara ya pili, achia mara ya tatu. Nguvu ya Bwana inaachia sasa. Kuna vingine utambui inaachia. Rindo rabakata rababababash kambe rabakaita kwa jina Nyanyuka juu hatima ya maisha yako. Rindo rababababa, kuna nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana. Pokea upako iliyoshika hatima yako na ivunja na ilipua na ilipua. Rabakatarabasha. Kuna kitu kitalazimika kikuachie. Kuna kitu. Pepo Shikilia hatima ya maisha yako kwenye kamera na antena zako. Piga antena kabisa, mizimu ya kwenu, roho ya kwenu, kuachie, kuachie kwa jina la Yesu. Rabasaka rabash ramba baba baba rabash lite bebe baba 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 rabash rabash. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hatima ya maisha yako iliyoshikiliwa iachie.
Rika Baba, kitu chochote kimeshika hatima maisha yako, kitu chochote kimeshika hatima maisha yako, kitu chochote cha uadui kwenye maisha yako,
Achilie katika jina la Yesu, achilie katika jina la Yesu, achilie kwa jina la Yesu. Kitu chochote ambacho hakijasawa kwenye maisha yako, katika maagano yako na Mungu, lipuka moto. Rabakabakabababa rindo rababababash rika babababa. Mungu aendeleze moto ndani yako. Mungu aendeleze moto ndani yako. Mungu aendeleze moto ndani yako uliouwasha ndani ya moyo wako. Mungu aendeleze moyo uendelee kuwaka, endelee kuwaka huo moto, endelee kuwasha moto. Rika baba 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 baba. Roho iliyoshika hatima ya maisha yako achia. Kuna nguvu inakufungua. Waliokushikilia, wanaokutamani, waliokukamata wakuachie katika jina la Yesu. Ramba raba baba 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 rabosh rinde rebe baba baba rabosh. Kwa jina la Yesu, hatima maisha yako iachie katika jina la Yesu, iachie katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, hatima iliyoshika maisha yako iachilie katika jina la Yesu, achilia katika jina la Yesu. Hatima maisha yako iachiliwe. Pokea kibali katika Yesu. Hatima maisha yako iachiliwe Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Hatima maisha yako pokea. Hatima maisha yako pokea katika jina la Yesu. Pokea hatima maisha yako. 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 Pokea hatima iliyozuiwa katika jina la Yesu. Ramba baba baba rabasa. Linda baba, pokea hatima maisha yako katika jina la Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea hatima. Rika raba baba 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 rika raba baba baba moto. Shuka. Fungo ya kumweka huko. Juu ya vifungo vya shetani, vifungo vya mizimu ya kabila, choma moto ondoka kwa jina la Yesu. Chie katika jina la Yesu. Chie katika, pokea hatima maisha yako. Pokea hatima maisha yako iliyozuia, achie. Katika ya pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika jina la Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako. Moto wa Yesu. Pokea hatima. Pokea hatima maisha yako. Moto wa Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea hatima maisha yako katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Pokea hatima maisha yako katika Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea hatima maisha yako katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Rika sakabash.
Amebeba kitu kikubwa sana kwa kanisa. Amebeba jambo kubwa kwenye familia yako. Amebeba jambo kubwa katika maisha yako binafsi. Kuna mambo Mungu anakwenda kukutendea. Kuna mambo Mungu anakwenda kukufanyia. Ukiyatendea haki maombi haya, kuna vifo vinaenda kuahirishwa. Kuna hasara zinaenda kupotea katika maisha yako. Kuna magonjwa yanaenda kuhama. Kuna matatizo yataondoka. Kuna kibali ulikikosa unachafuliwa. Utaenda kutakaswa na kuoshwa kwa damu ya Yesu na mkono wa Bwana. Nguvu ya Bwana itatenda kazi katika jina la Yesu. Yale yaliyoshindikana miaka mingi yanakwenda kufanikiwa katika mwaka huu. Unakwenda kufunguliwa. Wengi mtapokea kicheko mwaka majira kama haya. Kutakuwa na shuhuda kubwa majira kama haya. Kabla ya shuhuda, kabla ya kumaliza mwaka, kuna mambo makubwa ya shuhuda utakuwa watu wanazo. Pale kazini kwako, biashara zako, uzao wako, familia yako na ndoa yako, kazi yako, kuna utakaso usio wa kawaida, kuna uponyaji usio wa kawaida, kuna kuinuliwa usio wa kawaida, kuna ushindi usio wa kawaida.
Asante Yesu. Baba, nawaleta watoto wako hawa, kila mmoja unamfahamu maisha yake, unajua mambo uliyomwandalia na baraka zake toka tumboni mwa mama yake, lakini wengine hawajaziona hizo baraka zao, hajawahi kuona raha ndani ya wokovu, hajawahi kuona furaha ndani ya wokovu. Wokovu kama umekuwa majuto, lakini Biblia inasema wokovu ni karama ya Mungu, haina majuto.
Baba, katika jina la Yesu, hayo yote yameshikiliwa na adui. Shetani ameyakamata. Shetani amemiliki haki zake, ameshika baraka zake, ameshika ushindi wake, ameshika uponyaji wake. Kwa jina la Yesu, mwaka huu akaachia shetani, akaachia mchawi, ikaachia nguvu za giza, akaachia na mapepo, akaachia shetani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kaachiliwe huru. Pokea mpenyo katika maisha yako. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kuna watoto wako wengine wamekata tamaa kwa sababu ya tatizo linaonekana kubwa. Fika mahali pakata tamaa, unaona kama Mungu umechelewa sana kuwasaidia, lakini Mungu hujachelewa. Ni wakati mwafaka umefika kuwatoa kwenye kilio na majuto ndani ya wokovu. Tunatangaza ikaje roho ya furaha ndani ya wokovu, kufurahia wokovu. Ndani ya wokovu kuna majuto, kuna mateso, lakini pia kuna raha na furaha. Hatutaki kuwa na kifungo kimoja, tunatakia Mungu tembee kwenye baraka, kuinua na kutukuza Mungu wa uzima katika jina la Yesu. Sante Baba, tuko mbele zako sasa. Napojiandaa kuondoka, uwe pamoja nasi Mungu. Tutakuwa na maombi ya viongozi hapa. Tutakuwa tena ye Bwana majeshi, tutakuwa Mungu wa uzima na ukombozi, tutakuwa na ibada saa 10 hapa. Roho Bwana tuhudumie tutakapoweka hapa, ikiwa wachache au wengi, ukaseme nasi katika utulivu. Kaonekana wiki na kuponya Jumatatu kwa mahali hapa. Bariki ibada ya kwanza, wiki ya kwanza ya utakaso. Utakaso na kusafisha na kujiweka safi. Kaonekana ukiwa pamoja nasi. Miujiza ikaanze mwanzoni tu Mungu. Katutie nguvu, katupe faraja wana maombi wote. Roho ya maombi katawale. Baba, kupitia mkono wako ulio hodari. Sasa tunapojiandaa kuondoka, Mungu pamoja nasi.
Nami katika jina la Yesu Baba nasema pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu.
Shangilie Bwana, mpe utukufu Bwana atakaye kusaidia na kuinua katika jina.